Tunalo somo zuri sana ambalo linasema kabla ya kusema ndio nakubali, au kabla ya kusema ndio nakupenda, au kabla ya kusema ndio niko tayari niolewe au niowe. Ndilo somo la jioni ya leo ambalo linasema kabla ya kusema ndio nakubali, ndio nioe au niolewe, ndio nakupenda. Na neno la Mungu litatupatia majibu ya swali hili ambalo limekuwa watu wengi wakihitaji kujua, kuelewa, kufahamu kabla ya kusema ndio nakubali. Je, anapaswa kuwa amezingatia mambo gani ya muhimu? Msomaji, tunaomba utusomee katika neno la Bwana ambalo linasema katika kitabu cha Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 22 na kuendelea katika mafungu kadhaa. Karibu.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
enyi wake, watiini waume zenu katika kumtii Bwana wetu,
enyi wake watiini waume zenu
kama kumtii Bwana wetu,
kama kumtii Bwana wetu,
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
ni kama Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo ni kichwa cha kanisa,
naye ni mwokozi wa mwili.
naye ni mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
nao watii waume zao. Naam, fungu linalofuata,
Enyi waume, wapendeni wake zenu
enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyoipenda kanisa,
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake.
ili makusudi aitakase na dosari, ili makusudi aitakase na kuisafisha kwa maji katika neno.
Tunaposoma kitabu cha Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 22, neno la Bwana linatuambia kwamba wake wawatii waume zao. Na Biblia inaposema habari ya kutii, haimaanishi kutii katika uoga, ni katika kutii kwa kuheshimu na sio kuogopa. Na utii huu unatakiwa umuongoze huyu mwanaume katika kutii juu ya Kristo. Kwa hiyo kama mwanamke huyu anatii kwa sababu anaogopa, bado sio utii kamilifu ambao Mungu anauhitaji, bali anahitaji utii wenye kuheshimu na sio kuogopa. Lakini pia kama vile ambavyo Kristo anatakiwa atiiwe, kwa hiyo utii ambao mwanamke anapaswa kuonyesha ni utii unaomuongoza mwanaume katika kumtii Kristo. Lakini pia tunaona neno lingine linaongezeka pia kwa mwanaume kwamba ampende mke wake.
Upendo unaozungumziwa hapa ni upendo ambao mwanaume anatakiwa ajifunze kwa Kristo, amfundishe namna ya kupenda, na akisha fundishwa na Kristo namna ya kupenda, ndipo atakapoweza kumpenda mke wake katika upendo wa kweli. Maana baada ya mwanadamu kuumbwa, na baada ya kuumbwa akakaa muda kidogo, baada ya hapo akaingia katika anguko la kutenda dhambi, kutenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo ule upendo wa awali ambao Mungu alitakiwa mwanadamu awe nao ukawa umetoweka. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kuwa na upendo wa kweli, ni lazima akubali kujifunza kwa Kristo, aweze kumfundisha na kumwelekeza kuwa na upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo utaona kwamba maelekezo yanatolewa pande mbili zote. Upande wa mwanamke amtii mume wake, upande wa mwanaume ampende mke wake. Utaona kila mtu anapewa wajibu wa kufanya. Mwanamke kwa nini anaambiwa kutii? Kwa sababu asili yake kutii ndio changamoto yake kubwa. Ndio maana Mungu akamwambie atii. Na mwanaume kwa nini anaambiwa kupenda? Kwa sababu kwa asili yake kupenda ajui. Halo? Kwa kila mtu ana mtihani wake wa kufanya, na wote ili waweze kufaulu katika mitihani yao, wote wanatakiwa wamtegemee Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyo ndiye kichwa cha kanisa, huyo ndiye anayewawezesha mwanaume na mwanamke kutimiza wajibu wa kutii kwa mwanamke, wajibu wa mwanaume kwa kupenda. Kwa hiyo kabla hujasema ndio nakubali, kabla ya kusema ndio nakupenda, kabla ya kusema ndio nioe au niolewe, lazima uchunguze hayo maeneo makubwa mawili. Haleluya! Habari za jioni. Lazima uchunguze, je, utii wa huyu mwanamke au huyu kijana, upendo, je, huu upendo ni wa kweli? Maana sasa hivi kuna upendo wa bandia. Je, utii huu alio nao, je, ni utii wa kweli? Kabla ya kusema ndio nakubali kuolewa, ndio nakubali kuoa, ndio nakubali kukupenda, lazima uchunguze maeneo hayo mawili. Na kwa nini Mungu alitoa wajibu huu au mtihani huu kwa kila mmoja? Kwa sababu Mungu anahitaji kutengeneza ndoa na familia zinazofuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maelekezo ya wanadamu, sio maelekezo ya hisia. Maana taasisi ya ndoa ni ya Mungu, sio ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kusema tu ninaanzisha ndoa ninavyotaka, familia anavyotaka. Hamna kitu kama hicho. Taasisi yoyote inayoanzishwa lazima iwe na mmiliki, lazima iwe na utaratibu, lazima iwe na kanuni na sheria za kuongoza taasisi hiyo. Kwa hiyo kabla ya kusema ndio nakubali, ndio nakupenda, ndio niko tayari kuolewa au kuoa, lazima uchunguze huyo mtu ambaye unahitaji kumpatia maisha yako yote.
Unaenda kufanya maamuzi yatakayogharimu maisha yako yote. Na ndoa hakuna mahali pa kufanyia mchezo, kwamba ngoja nikajaribu niangalie, kama nikiona kama haieleweki hivi basi nitafanya marekebisho. Ukishaingia umeingia, marekebisho unayofanyia huko humo humo ndani. Sasa kama haukuweza kutumia fursa ya kufanya maandalizi mapema ya kubaini vitu vya msingi, utakuta umechelewa na utaendelea kuteseka kuteseka mpaka Yesu anakuja mara ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 6 na ule mstari wa 28, neno la Bwana linasemaje? Soma 26 alafu usome na 28 Mwanzo.
26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
28 anasema Mungu akawabariki,
Ndiyo, Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
mkaijaze nchi
mkaijaze nchi
na kuimiliki,
na kuimiliki,
mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amina.
Neno la Bwana linasema kwamba tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Niombe nizungumzie hapa kwenye sura na mfano ili tuweze kuelewa. Mungu alipokuwa anafanya uumbaji wa mwanadamu na akasema tumfanye kwa sura na mfano wetu, alikuwa akimaanisha nini zaidi? Alikuwa akimaanisha mfano au sura, maana yake ni taswira, fikra, mfanano au sanamu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kwa mfano na sura ya Mungu ni kufunua tabia ya Mungu ya maadili. Haleluya! Tabia ya Mungu ya maadili ndiyo alihitaji iweze kuonekana kwa huyu mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Na tabia ya Mungu ya maadili ni ipi? Ni tabia ya haki, tabia ya rehema, tabia ya upendo na utukufu. Ndivyo ambavyo Mungu alihitaji huyu mwanadamu aweze kuwa navyo. Kwa hiyo mtu yeyote anaposema ya kwamba ndio nakubali kuolewa na mtu fulani, lazima uangalie tabia ya Mungu ya maadili kwa huyo mtu ambaye unampatia moyo wako. Je, ni mtu mwenye upendo wa hisia? Ni mtu mwenye tabia ya Mungu? Ni mtu anayemheshimu Mungu? Ni mtu ambaye anampenda Mungu? Sio kila mtu unayemuona au anayekwambia anakupenda anachokisema anamaanisha. Wengine wanakuja kwa njia ya mlango wa pili kwa ajili ya kuharibu maisha yako kwa kusema upendo wa bandia, upendo wenye udanganyifu, upendo usiokuwa na tabia ya kuheshimu Mungu na upendo usiokuwa wa kweli. Kwa vijana wa kiume na wa kike, lazima tukae chini tutafakari kwa kusoma neno la Mungu, kusikiliza maelekezo ya Mungu kabla ya kuingia katika taasisi na ndoa, ili baadaye usije ukaishi maisha ya majuto.
Ukiishi maisha ya majuto, ujue pia kuna mjukuu. Hamna majuto bila mjukuu. Kwa hiyo utaishia kuishi maisha ya presha na utameza vidonge mpaka Yesu anakuja. Kuwa makini kabla ya kusema ndio nakubali, ndio nakupenda, ndio nioe au niolewe. Lazima uchunguze mtu huyo kwa kuongozwa na neno la Mungu na kanuni ya Mungu, maana unaenda kuingia kwenye taasisi ambayo Mungu amekwisha kuweka utaratibu wa maelekezo yake. Na kanuni ni hii: ili uweze kuanzisha mahusiano, ndoa, ni lazima uweze kuwa katika kanuni na mpango wa Mungu. Kanuni ya Mungu ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Sasa kuna watu wanang'ang'ana kuanzisha na mahusiano ya watu wengi, hautayaweza. Kwa sababu gani? Mungu amekupatia wewe mmoja ambao unahitaji tu uruhusu mtu mmoja akae kwenye wewe moyo. Sasa ukiruhusu zaidi ya watu, zaidi ya mtu mmoja, utachanganyikiwa. Akili yako na moyo wako hauwezi ukaweka watu wawili. Hakuna mwanadamu yeyote katika dunia hii anayeweza kuweka watu wawili kwenye akili yake, atachanganyikiwa. Hakuna moyo wa mwanadamu unaoweza kubeba moyo zaidi ya mtu mmoja, haiwezekani. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu na baadaye akamuumba Hawa. Halo, kwa sababu huo ndio uwezo ambao Mungu alimtoa. Hauwezi ukatatua migogoro ya watu zaidi ya mmoja, utakufa kifo ambacho hakina chorus. Kwa hiyo kabla ya kusema ndio nakubali, ndio nakupenda, niko tayari kuolewa au kuoa, kubalia mtu mmoja, sio wengi. Na kama ukiona huyo ambaye umemkubalia haeleweki, ni vizuri ukavunja hayo mahusiano, ukaanzisha mahusiano mengine. Usibebanishe vitu juu ya vitu, utakufa kabla siku zako hazijafika. Haleluya! Kabla ya kusema ndio nakubali, kabla ya kusema ndio nakupenda, kabla ya kusema ndio niko tayari kuolewa au kuoa, shughulika na mtu mmoja mmoja kwanza. Na unapovunja mahusiano, ondoa kabisa hayo mahusiano, usiyakumbuke tena kama ni vundika, yasije yakakuingiza kwenye msongo na mawazo ya kuanzisha tena mahusiano mengine, unakumbuka mahusiano uliyoacha mara ya kwanza. Moyo wa mwanadamu unabeba mtu mmoja, sio zaidi ya hapo. Ukienda zaidi ya hapo ni hatari ya afya yako. Kwa hiyo vijana wa kiume na wa kike, kuweni waangalifu, msianzishe mahusiano ya zaidi ya mtu mmoja. Lakini pia inapofikia hatua ya kuolewa, kwamba huyo uliyetembea naye katika mahusiano umeona anafaa, ni mume mmoja mke mmoja, ndio ndoa ambayo Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimwona mtu ana elementi za kuongeza mwanamke mwingine au ana mahusiano zaidi ya mmoja, kimbia. Na usipokimbia unajiandalia kaburi la kufa wewe mwenyewe.
Ukiona huyu mwanaume huyu mwanamke anahitaji kuwa na zaidi ya mume mmoja, mwanamke anatamani mwanamke naye anatamani kuwa na zaidi ya mmoja, kimbia, achana biashara hiyo, ni mbaya hiyo biashara, ni biashara ya adui. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ya ndoa ni mmoja mmoja, na hata kwenye mahusiano napo kanuni ni hiyo hiyo, usichanganyikiwe. Wewe anzisha mahusiano ya mtu mmoja, ukiona haeleweki, afikiri viwango, vunja hayo mahusiano, anzisha mahusiano mengine mmoja mmoja, sio kuwarundika. Na kati ya watu ambao wanaongoza kuwa na msongo kwenye maisha yao ni watu wanaoonyesha mahusiano zaidi ya mtu mmoja. Familia zinazosumbuka katika migogoro mikubwa katika kusuluhisha ni familia ambazo zina zaidi ya mke mmoja au zina zaidi ya mume mmoja. Hizo familia zinateseka kweli kweli, kwa sababu hazikufuata mpango wa Mungu. Lakini leo hii pia katika dunia hii kumeibuka na fundisho lingine la uongo, fundisho la mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, fundisho la mwanamke kuanzisha ndoa na mwanamke mwenzake. Hili ni fundisho ambalo ni la uongo. Biblia hailisapoti wala hailikubali. Kwa hiyo mtu anayefanya hii tabia ni kukiuka msingi na kanuni ya Mungu. Na kama unafanya hivyo, tunakutangazia katika mkutano huu, uje Mungu akufungue ile pepo litoke na tukufundishe namna ya kukataa hiyo tabia chafu na mbaya. Haipo ndoa ya mume na mume, haipo ndoa ya mwanamke na mwanamke, haijawahi kutokea na haitatokea, na wala Mungu haitaki. Hiyo ni tabia ya Ibilisi, tabia ya tamaa, na huo ni udhalilishaji ambao Mungu hautaki ufanyike katika maisha ya wanadamu. Na tena fungu analoitumia kuanzisha hayo mahusiano namna hiyo, nisomee msomaji. Samuel wa kwanza sura 20 na mstari wa 17. Hapa ndipo wanapotengeneza fundisho hilo la kishenzi ambalo halisapotiwi na Biblia, ambalo Mungu halipendi. Fundisho la ushoga sio fundisho la Mungu. Samuel wa kwanza sura 20 mstari wa 17.
Neno la Bwana lasema,
Ndio.
naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Ndio. Sasa katika hili fungu haimaanishi upendo wa jinsia moja, maana Nathan na Daudi walikuwa na jinsia moja. Sasa maneno yaliyotumika kuonyesha uhusiano uliokuwepo kati ya Daudi na Yonathani sio uhusiano wa ushoga. Sikiliza nikufundishe Biblia inavyosema sasa. Neno lililotumika kuonyesha uhusiano kati ya Daudi na Nathan ni neno la asili katika lugha ya Kiebrania linalomaanisha ahaba. Hebu sema ahaba. Linamaanisha uhusiano wa kawaida kabisa wa upendo kati ya Daudi na Yonathani. Halina maana ya mahusiano ya kingono au ufilaji au ushoga. Kwa hiyo hata hao wanaong'ang'ania kwa evidence ya Daudi pamoja Wala haijasema hivyo. Na kwa mara ya kwanza Biblia kutaja habari ya ushoga ilitaja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 na 17. Ngoja msemaji usome. Ndio, alafu tutasoma tena Walawi 20:13.
3:17 anasema, pasiwe na kahaba katika nchi ya Israeli, wala pasiwe na hanisi katika wana wa Israeli waume.
Ndio. Ndio. Soma Kumbukumbu la nani, mambo ya Walawi 20:13.
20:13 anasema,
Ndio.
20:13,
Ndio.
tena mwanaume akilala pamoja na mwanamke kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wafanye wachukizo, hakika watauawa, na damu yao itakuwa juu yao.
Ndio. Alafu soma pia na kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 5.
19 mstari wa 5 neno linasema,
Ndio.
wakamwita Ruthu, wakamwambia, wako wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Walete kwetu ili tuweze kuwajua kimwili.
Soma pia Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 27. Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 27.
Warumi wa kwanza sura
Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 27. Neno la Bwana linasema ndio.
20 anasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika madhamio yao wafuate uchafu, hata wakavunjana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu, badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. 26.
Ndio.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yao yasiyo ya asili.
Ndio.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawachiana tamaa, wanaume wakiwatenda yasiyopasa, wakapata nafsi mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Haya mafungu yote tuliyosoma yanaelezea ushoga na ufiraji ni tabia mbaya ambayo Mungu haipendi hata kidogo. Kwa hiyo mtu anayefanya matendo ya namna hii anafanya matendo ambayo Mungu hayapendi na anayachukia. Hataki mwanadamu yeyote afanye mapenzi ya jinsia moja, hataki kabisa, tena kwa herufi kubwa. Na neno lililotumika kuzungumzia habari ya ushoga katika lugha ya asili linaitwa shakabu, linamaanisha uhusiano wa ngono wa jinsia moja, yaani ushoga na ufiraji, usagaji, ambao ni kinyume kabisa wa maumbile ya asili ambayo Mungu aliyasema. Ni tendo la uzalishaji ambayo Mungu halipendi. Kwa hiyo mwanadamu anayefanya mambo haya anafanya machukizo, na ndio maana tunawaambia vijana wa kiume na wa kike, kuweni makini mnapoanzisha mahusiano. Usipokuwa makini utaolewa au utaolewa na mtu ambaye ana tabia chafu kama hii. Na namna ya kuwatambua unapaswa pia kuelewa. Ukiona mwanaume ana tabia za kike kike, binti kimbia. Ukiona binti ana tabia za kiumeume, kimbia. Wewe kijana wa kiume, acha kufanya discussion na mtu wa namna hiyo, utaingia kwenye shimo ambalo hautatoka. Hayo mahusiano ya namna hiyo Mungu hayapendi, na ninao ujasiri wa kusema hivi kwa sababu neno la Mungu limesema. Kwa hiyo mtu yeyote anayenisikiliza atambue hili kwamba jambo hilo la mapenzi ya jinsia moja Mungu halipendi na ni chukizo. Kabla ya kusema ndio nakubali, kabla ya kusema ndio nakupenda, kabla ya kusema ndio niko tayari kuoa au kuolewa, kuwa makini kabla ya kumpatia mtu moyo wako, akili yako na mwili wako. Kuwa makini, na neno la Bwana liko wazi. Ndio maana tunawaambia wanadamu wasome neno la Mungu, waache hadithi mbalimbali zinazosimuliwa na stori zinazosimuliwa, hazina asubuhi wala hazina ukweli wowote. Wewe fuata neno la Mungu, ndilo lenye elimu bora na elimu ya kweli, ili uweze kuwa huru na uweze kuishi maisha yenye usalama zaidi. Jambo lingine ambalo unapaswa kulielewa na kulifahamu kabla ya kusema ndio nakubali, lazima mtu huyo ambaye unataka kuanzisha naye mahusiano hakikisha anamjua Mungu na anamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumjua Mungu sio habari ya kuvaa suti na tai, kuwa smart. Swala la kumjua Mungu sio kubeba Biblia, sio kusema maneno ya Mungu. Maana wako watu wengine wanaigiza katika upande wa dini ili wafanye mambo yao machafu na mabaya. Kitabu cha Mithali sura ya 6 na ule mstari wa 4, neno la Bwana linasema. Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 3 ule mstari wa 4 hadi wa 6.
Neno linasema,
Ndio,
ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
ndio, ndivyo utakapopata akili nzuri na kibali kizuri kwa Mungu na mbele za wanadamu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usizitegemee akili zako wewe mwenyewe.
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye
mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
atanyoosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila hatua unayoipiga katika maisha yako, mtangulize Mungu, mshirikishe Mungu akupatie akili zenye akili. Na akili zenye akili na akili nzuri zinapatikana kwa Bwana ambaye ni Mungu wako aliyekuumba kwa sura na mfano wake pekee. Acha kusikiliza stori za wanadamu, zitakupotosha. Jioni ya leo Chagua Mungu kuwa rafiki yako na mshauri wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, neno la Bwana linasema, Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21,
Neno linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia.
ndio, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema ndivyo yatakavyokuijia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka mahusiano sahihi yako kwa Bwana Mungu wako, kama unahitaji ndoa sahihi na bora, iko kwa Mungu wako.
Amina.
Kama unahitaji familia bora, Mungu ameiandaa kwa ajili yako.
Amina.
Wewe mtegemee, mwamini, mtumikie, fanya mapenzi yake, fuata sauti yake ambayo ni neno la Mungu, uweze kuwa salama.
Amina.
Acha kung'ang'ana na dunia hii, maana dunia hii imejaa tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima, na katika dunia hakuna asubuhi. Na kushauri jioni ya leo, toa maisha yako kwa Mungu aweze kukuweka katika mazingira ambayo ni salama, ili uweze kupata tumaini, furaha, amani na upendo wa kweli kutoka kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo unapaswa kulielewa kabla ya kusema ndio nakubali, kabla ya kusema ndio nakupenda, kabla ya kusema ndio nioe au niolewe, sikia jambo lingine la msingi ni hili: chagua mwenzi anayetoka kwa Mungu. Habari za jioni. Chagua mwenzi anayetoka kwa Mungu, si anayetoka kwako. Haya, Mithali sura ya 19 na ule mstari wa 14, neno la Bwana linasemaje?
19:14, neno la Bwana linasema, nyumba na mali ni urithi utokao kwa babaye,
Ndio, nyumba na mali ni urithi ambaye anaweza kupata kwa baba au kwa mtu yeyote,
bali mke mwenye busara
bali mke mwema na mke mwenye busara
mtu hupewa na Bwana.
mtu hupewa na Bwana. Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nitangaze jioni ya leo, kama unahitaji mke mwema, mke bora, mume bora, mke mwema, wewe jiachie kwa Mungu wako.
Amen.
Maana huyo ndiye anayejua yote, na huyo ndiye anayejua mke mwema na mume bora anatoka wapi. Haleluya.
Amen.
Chagua mwenzi wa maisha kutoka kwa Mungu na sio kwenye akili yako, kwa sababu mwenzi anayetoka kwa Mungu ni lazima atakuwa mlezi wa familia, ni lazima atakuwa na tabia nzuri, ni lazima atakuwa mtu sahihi, ni lazima atakuongoza kufanya mambo yaliyo sahihi. Hebu soma kitabu cha Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 3. Neno la Bwana linasemaje? Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 3.
Neno linasema,
Neno la Bwana linasema, je,
je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja
watu wawili wanaweza kupatana na kutembea pamoja
wasipokuwa wamepatana?
wasipokuwa wamepatana? Ishia tu hapo msomaji. Kwa hiyo ili uweze kutembea na kusafiri vizuri katika mahusiano yako, katika ndoa yako, katika familia yako, lazima uwe na mtu sahihi ambaye amekubali kutembea na wewe Katika nyakati nzuri na nyakati mbaya, katika huzuni na furaha, na huyo anapatikana kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuchagua mwenzi kutoka kwa Mungu, lazima utapata mwanaume au mwanamke ambaye amekubali kumwacha baba yake na mama yake ili muweze kuanzisha familia mpya. Kuna watu wanaolewa lakini akili bado iko kwa mama na baba. Mawazo yote anayotumia kuendesha familia yake ni kutoka kwa baba na mama. Kila kitu kinachofanyika kwenye familia yake haeleweki. Lakini mke anayetoka kwa Mungu ni lazima atakubali kuambatana na mume wake au mke wake na sio kutegemea mtu mwingine. Maana Mungu atawagundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatumia akili zao, sio akili za watu wengine, kuendesha mambo yao katika ndoa. Watu waliotoka kwa Mungu, mke au mume aliyetoka kwa Mungu, lazima atakubali kuwa mwili mmoja. Sasa hapa kwenye swala la kuwa mwili mmoja, kuna hadithi nyingi zimetungwa na vijana wa kiume na wa kike kwamba siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Vijana wa kiume na wa kike wamekuwa na stori za ajabu. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho sio bora. Na ukiona mtu anazungumza stori hizo, ujue huyo anatoka upande wa pili kwa adui. Masuala ya kuanza kufanya tabia chafu kabla ya kuingia kwenye ndoa, huo ni ujinga tena wa herufi kubwa. Kwa hiyo kijana wa kiume na wa kike ambaye anataka kuoa na kuolewa, anasema habari za kuuziwa mbuzi kwenye gunia, huyo anapaswa apelekwe hospitali ya Mirembe afanyiwe check up. Akili yake haiko sawa hata kidogo. Eti nitajuaje kwamba tukishaingia kwenye ndoa unazaa? Wewe huyo mtoto wewe ndio unayemleta duniani wewe. Yaani ukiona kijana anaanza kukuletea hisia za namna hiyo, piga chini. Maana anaenda kufanya kuwa kiburudisho, sio mke wa kukuoa, unaenda kuwa burudisho katika ndoa. Swala la kuwa mwili mmoja ni baada ya kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya kupewa mamlaka kamili na Mungu na kanisa pamoja na cheti cha ndoa. Usianze kugawa ovyo ovyo. Mwili wako Mungu hajaumba wa ovyo ovyo, mwili wako ni wa thamani mno. Acha kufanya michezo michafu ya namna hiyo. Na 75% ya watu waliofanya michezo ya namna hiyo ndoa zao hazikuweza kudumu. Wameishi kwa maisha ya majuto na mateso makali katika mioyo yao. Mke aliyetoka Kwa Mungu au mume aliyetoka kwa Mungu lazima atakubali kuwa pamoja na mume wake na mke wake siku zote za maisha yake. Hatafikia mahali anamwambia mume au mke kwamba hauvutii tena, haupendezi tena. Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea Mungu zaidi kuliko akili zetu, ili tuweze kupata kile kilicho bora kutoka kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna vihisia vinavyokusumbua havikupi utulivu, viweke kwa Yesu avishughulikie ili uweze kuwa smart. Au mume anayetoka kwa Mungu ni lazima awe na heshima na adabu. Hauwezi kukuta yuko wakati wote anatembelea sehemu ambazo hazieleweki. Mara ameitwa guest fulani, mara ameitwa mahali fulani na yeye ameenda, mara njoo nipikie kidogo begi, hey! Au njoo ufue kidogo. Hiyo ni milio na miluzi ya michinjo. Ukisikia milizo ya namna hiyo, kimbia, la sivyo utakufa kifo cha kawaida. Kabla ya kusema ndio nakubali, kabla ya kusema ndio nakupenda, kabla ya kusema ndio niko tayari kuoa au kuolewa, zingatia mambo ya msingi. Acha kukimbizana na hisia za mwili, zitakuingiza mahali pabaya. Baki kwenye kanuni na taratibu za Mungu. Chagua mtu aliyekomaa kiroho, kiakili, kimwili na kijamii. Usiende kuanzisha familia au mahusiano na akili za kitoto. Halo, anzisha na mtu aliyekomaa katika imani, katika akili yake, katika mwili wake, katika jamii yake, mtu ambaye anajielewa na kujitambua. Ndipo utakapopata familia bora, mahusiano bora na familia bora. Hata Yesu alipokuja kukamilisha mpango wa wokovu wa wewe na mimi, Luka 2 mstari wa 52, neno la Bwana linasemaje? Luka
Maandiko yanasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
ndiye anasemaje? Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo,
akimpendeza Mungu na wanadamu.
akimpendeza Mungu na wanadamu. Lazima uoe au uolewe na mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye anajielewa, sio kujiokotea tu. Kama sokoni umeenda kununua sijui vitu gani hivi. Lakini pia kabla ya kusema neno nakubali, lazima uhakikishe kwamba unachunguza akili ya huyo mtu, lakini pia na maendeleo ya huyo mtu. Maana kuna watu wana matatizo ya akili. Sasa na wewe umebebwa na mtu mwenye matatizo ya akili, alafu sasa umeenda kuanzia familia, hiyo familia kweli itaenda?
Na jana niliwaambia kuna hospitali Mungu ametupatia, kuna madaktari. Nenda huyo mtu achunguzwe mpaka na akili. Maana asipokuwa na akili nzuri hataweza kubeba majukumu ya familia na ndoa. Atakutelekeza, atakufanya uimbe nyimbo ambazo hazina chorus. Ndio maana tunashuhudia leo watu wanaachana hata bila sababu ya msingi. Hayo yote ni kwa sababu ya matatizo ya akili. Chunguza akili ya mtu huyo, acha kumwambia tu ndio nakubali, ndio nakupenda, nioe au niolewe, kisha habari utakuja kulia na hakuna mtu wa kukuambia pole. Chunguza akili ya huyo mtu, acha ushamba kwenye mahusiano. Kabla ya kusema ndio nakubali, lazima uweze kuwa na uwezo wa kushinda vikwazo vya maamuzi. Vikwazo vya maamuzi. Kuna watu wengine kwa sababu jamii imemwambia wewe umri umekuwa mkubwa sana, oa. Naye anasema ndio kweli kweli nimekuwa, anaenda kuoa. Wewe, ndoa sio jambo la kukurupuka. Inatakiwa ukae chini, utafakari, ufanye maamuzi sahihi. Kuna wengine anakuwa tu na mgogoro wake binafsi, anasema watu waliooa wanakula raha jamani, wanafuliwa nguo, wanapikiwa, wanaoshewa vyombo, wanadekiwa, wananyooshewa nguo, wanaambiwa maneno mazuri mazuri. Jamani, yaani hivyo tu ameshakufa na kuoza, alafu anatafuta mtu wa kwenda sasa kupata raha. Hatuoi kwa sababu ya raha zilizoko kwenye ndoa. Fanya maamuzi sahihi kwa mtu sahihi kwa wakati sahihi. Mwingine anakuwa tu na mgogoro wake wa uchumi, kwa sababu maisha yamempiga sana. Anasema da, yule dada anajituma, jamani, nikimpata mambo yataenda shwari. Acha ujinga. Dada mwingine na yeye maisha yamemnyoosha, anasema nikimpata yule kaka mwenye gari yule, mwenye nyumba nzuri, mwenye kazi yake nzuri, itakula maisha. Shinda vikwazo katika maisha yako. Kama unataka gari nzuri, unao uwezo wa kuipata na bila kumtegemea mtu. Kama unahitaji nyumba nzuri, una uwezo wa kufanya kazi kwa bidii na Mungu akakubariki ukaipata. Kisiwe kigezo cha kuingia kwenye ndoa. Utakuja kujuta wewe kijana wa kiume na wa kike. Maana ukiona vimeelea, vimeundwa, havijaibuka tu. Mwingine anaamua kuoa kwa sababu tu ya kuhurumiwa. Jamani, huyu mdada huyu, ngoja tu nimuoe kwa kumhurumia, maana ameshazalishwa, hana mbele wala nyuma, wazazi wake wanamtesa. Binti naye anasema, yani huyu mkaka huyu alivyoenda samu hivi kweli jamani, nimkose hivi hivi, ngoja tu nimkubalie. Ananipigia kila siku, ananitia moyo. Wewe kuwa makini sana, swala la ndoa sio biko, sio mchongo pesa, sio fashion, sio jambo la kuhurumiana.
Ni jambo la kuamua maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako ya sasa na maisha yako ya milele. Nitakupatia kanuni ya kuendesha mahusiano yako mpaka kufika kwenye ndoa. Kanuni ya kuendesha mahusiano bora mpaka kufika kwenye ndoa. Ni lazima mfahamiane na huyo mtu, jambo la kwanza. Ni lazima muwe marafiki, jambo la pili. Jambo la tatu, lazima ukubali kujitoa na yeye akubali kujitoa. Swala la nne ni maamuzi sahihi. Swala la tano ni uchumba, na swala la mwisho kabisa ni kufanya sasa maamuzi ya kuanzisha safari ya ndoa. Sasa nikwambie kitu, urafiki, kufahamiana, kujitoa, uamuzi mpaka uchumba, hivyo waga vinavunjika muda wowote. Kwa hiyo hata kama mtu umemwisha muita ni mchumba, akizengua, achana naye, asije akakusumbua mbele ya safari. Lakini ukishaingia naye kwenye ndoa, biashara imejifunga. Kwa hiyo kuharibika au kuvunjika, hivyo ni vitu vya kawaida, wala visikutishe wala visikuumize ukaingia kwenye shimo ambalo hautaweza kutoka. Ila ukishafunga ndoa, biashara imeisha. Vumilia hivyo hivyo, usianze kulia wala kulalamika. Pambana mpaka kieleweke, maana ulikubali mwenyewe. Kila kitu katika maisha ya mwanadamu kinahusisha uchaguzi sahihi na upendo wa kweli. Usifanye vitu kwenye mahusiano au katika ndoa kwa kusukumwa na hisia. Utakuja kujuta na kulia kilio ambacho hautaweza kunyamaza. Kwa hiyo wapendwa, katika swala la kuwa na mahusiano bora, ndoa bora, familia bora, inahusisha swala la uchaguzi sahihi na upendo wa kweli katika kumtegemea Mungu. Usifanye mambo kwa kusukumwa na hisia. Hisia zimefanya watu wamelia, wameumia, wameishi kwenye majuto miaka yao yote ya ndoa na familia. Jambo la msingi ni hili, maisha yote ni upendo wa kweli, na kila mahusiano ya kudumu lazima yajengwe katika msingi imara wa uchaguzi sahihi na upendo wa kweli, ili tupate familia bora, tupate ndoa bora, tupate maisha bora, tupate imani bora, tupate tumaini bora, tupate furaha bora, tupate tabasamu bora katika maisha ya ndoa. Yanahitaji utegemee sana uchaguzi sahihi na upendo wa kweli na sio upendo wa bandia. Jioni ya leo, kabla ya kusema ndio nakubali, kabla ya kusema ndio nakupenda, kabla ya kusema ndio niko tayari kuolewa au kuoa, zingatia uchaguzi sahihi kwa mtu sahihi, wakati sahihi, upendo wa kweli, ndipo wewe kufanya maamuzi. Katika suala la upendo, zipo aina nne za upendo. Kuna upendo wa ndugu, yani strong love. Upendo huu umekuwa ukihusika katika ndugu na jamaa. Lakini kuna upendo aina ya pili, philos love, upendo wa kirafiki. Lakini pia kuna eros love, upendo wa kimapenzi. Lakini kuna upendo aina ya nne ambao unaitwa agape love, upendo wa Mungu. Sasa wanadamu wengi wameishia katika hizi pendo tatu, Upendo wa kwanza wa kindugu, upendo wa kirafiki na upendo wa kimapenzi. Yaani watu wengi wameanzisha familia, ndoa zao wakiishia tu upendo namba 3, alafu huo unadumu tu kwa muda mfupi. Baada ya hapo upendo huo unakosa nguvu sana. Sasa jioni ya leo nataka nikushauri, zingatia sana upendo wa Mungu ambao unaitwa upendo wa agape love, upendo wa Mungu. Unahitaji kupata mtu ambaye amekomaa kiimani, anayemtegemea Mungu, ndiye anayeweza kumwezesha kuwa na upendo wa kweli. Lakini kama hautapata mtu mwenye upendo ambao unatoka kwa Mungu, itakuwa ngumu sana kuona huo upendo. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, neno la Bwana linasema, somaji,
3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndiyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili wanadamu wote waweze kuokolewa na kuondolewa katika changamoto na matatizo wanayopitia ambayo yamewaumiza katika maisha yao, ili waweze kuwa salama. Ni lazima wakubali kumwamini Yesu Kristo katika maisha yao, ili awasaidie waweze kuwa na upendo wa kweli katika maisha yao. Na jioni ya leo, salama pekee ya mwanadamu katika maisha haya ni kumwamini Yesu Kristo pekee, ili aweze kubadilisha maisha yako, ili aweze kukusamehe, ili aweze kukuokoa, ili mambo yako na maisha yako yaweze kuwa salama. Usalama pekee wa dunia hii na wakazi wa dunia umejengwa katika upendo wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo pekee. Ukimwamini huyu ukampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mambo yako yote atashughulika nayo. Hayo maumivu ulionayo katika mahusiano yako, maumivu ulionayo katika ndoa yako, mateso ulionayo katika familia yako, anayeweza kuyabeba na kuyamaliza na kurejesha tumaini, furaha, amani katika maisha yako ni Yesu pekee. Jioni ya leo anakuita wewe, ananiita mimi, anatamani kubeba mizigo yako hiyo, kwa sababu upendo wake hauna masharti katika kuwaokoa na kuwaokoa wanadamu wote katika matatizo yao. Upendo wake ni wa ajabu sana. Agape, usiojali juu ya mambo yote ambayo umeyapitia, ukiyaweka kwa Yesu, anayabeba, anakusamehe, unaanza maisha mapya yenye ushindi mkubwa katika maisha yako. Jioni ya leo ninaalika wanadamu wote kukimbilia kwa Yesu ili maisha yao yaweze kuwa salama, ili mahusiano yao yaweze kuwa salama, ili familia zao ziweze kuwa salama, ili hatima ya maisha yao ya sasa na maisha ya baadaye yanapatikana kwa Yesu pekee yake. Jioni ya leo, ikiwa shauku yako ambayo unayo katika moyo wako bado shauku hiyo iweze kuwa shauku ya maana sana mpaka ufanye uchaguzi wa kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako, ndipo utakapoweza kupata tumaini la kweli, upendo wa kweli, amani ya kweli, furaha ya kweli, Yesu Kristo pekee na sio sehemu nyingine. Vijana wa kiume na wa kike, wakina baba, wakina mama, watoto wote, ili waweze kuwa salama ni kwa Kukimbilia kwa Yesu mwenye upendo wa kweli, upendo unaojali katika mazingira ya aina yoyote, na watakapompokea na kumwamini Yesu Kristo katika maisha yao, maisha yao yatakuwa mahali salama. Ikiwa jioni ya leo nasema nimechoka na mambo ya dunia hii, nimechoshwa na mateso ya dunia hii, natamani niweze kukimbilia kwa Yesu. Mikono salama ya Yesu Kristo katika upendo wake ambao utatufanya sisi pamoja na changamoto zetu zote ziweze kusamehewa, tuweze kuokolewa katika familia yangu. Jioni ya leo unasema, Yesu, fanya muujiza wa pekee katika biashara yangu. Unasema jioni ya leo, Yesu, fanya muujiza wa pekee katika mipango yangu, katika maisha yangu. Unaweza kupiga hatua, sema Yesu, jioni ya leo ninahitaji muujiza wa pekee utakao maisha yao wanaendelea kuteseka. Unajua mateso hayo yote tunayopitia, unajua yanatoka wapi? Yanatoka upande wa pili wa adui. Na ili uweze kushinda mateso hayo na changamoto hizo, kimbilia kwa Yesu pekee. Jioni ya leo hii ametuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie kupitia jina la Yesu wokovu ni hakika. Maisha yenye matumaini ni hakika. Maisha yenye furaha ni hakika. Maisha yenye tabasamu la kweli na upendo wa kweli katika maisha yake ni hakika. Na ikiwa hiyo ndio shauku yako na usalama wako pekee uko kwa Yesu, unaweza kunyosha mkono wako juu, nasema Yesu, ninaomba unikumbuke jioni ya leo. Unaponyosha mkono huo mahali popote ulipo, ninakualika uweze kuamini tunapoenda kuomba ombi la pekee litakaloenda kubadilisha maisha yako, na unapaswa kuamini kwa jina la Yesu ili aweze kufanya jambo la pekee sana la kukuokoa, kukutoa katika utumwa unaokusumbua. Naam, ataenda pia kukupatia tumaini la milele. Tunashukuru kwa ajili ya mikutano hii ya pekee sana ambayo umejifunua kwetu kwa namna ya pekee sana, na umedhihirisha upendo wako jinsi ambavyo unajali watu wako. Jioni ya leo ninakusihi Baba, ukaweze kuwasamehe watu wako kupitia kifo cha Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Baba, watu wako wakapate kupokea msamaha ili waweze kuwa huru katika maisha yao. Lakini pia kuna watu ambao wanapitia uzoefu mgumu katika mahusiano yao yaliyoanzisha. Baba, ukawapatie ukurasa mpya katika mahusiano yao. Lakini pia kuna watu wanapitia uzoefu mgumu katika ndoa zao. Baba, ukawapatie tumaini na faraja na ukurasa mpya katika ndoa zao. Lakini kuna watu wanapitia mazingira magumu sana juu ya familia zao. Baba, jioni ya leo ukawapatie tumaini na furaha na wokovu katika familia zao. Lakini kuna watu wanapitia uzoefu mgumu katika biashara zao. Baba, wamefanya biashara lakini hawaoni faida, hawaoni mafanikio. Jioni ya leo nenda ukafanye muujiza katika kazi zao. Lakini kuna watu wana mahusiano mabaya Ambayo yalisababisha maisha yao yaweze kuwa maisha yenye majuto. Jioni ya leo tunaomba ukatupatie upendo wako utakaotusaidia kuishi kwa kupendana, ili tuweze kutoka katika dimbwi la makasiriko la hasira, ili tuweze kuwa na ile wema kwa ajili ya ufalme wako. Mikutano hii ifanye kuwa mikutano ya pekee itakayoendelea kufunua ukweli utakaowaweka huru watoto wako, ili watu wote watakaosikia ujumbe huu kutoka kwenye neno lako wakaweze kuokolewa. Tunaomba kesho utupatie siku nzuri kwa ajili ya kujifunza na kujitoa kwako, ili maisha yetu yaweze kuwa salama. Maana usalama pekee katika dunia hii unapatikana kwako Yesu. Tusaidie na kutuokoa. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen. Nipende kuchukua nafasi na kuikaribisha kwaya, na nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wote kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya kumtolea Mungu katika maisha yetu. Na Bwana awabariki mnapofanya hivyo, na Bwana ataendelea kuwafanya.